Ndio tumefika. Hawa. Hawa. Tulia. Hawa.
Jamani.
Njoo bana, jamani, jamani, wapi wewe? Unakumbuka ule mchongo wetu?
Ndio nakumbuka.
Uliniambia nikikamilisha kuna
Bonus.
mzigo wako hapo nimekuletea.
Ha?
Huyu ndo anayetoka la Matilda.
Oh. Na uhakika ndo huyu.
Kabisa huyu. Ndo yeye anajuana na Matilda, ndo mtu wake huyu.
Yaani wewe kumbe siku zote unanifuatilia, kumbe wewe ndo unatoka na mdogo wangu. Hivi wewe mzima kweli wewe? We kaka wewe. Wewe umejichanganya hii familia nyingine. Yaani wewe nitakukomesha, nitakuonyesha wewe.
Kaka kati Matilda mimi ni shoga yangu.
Hey. Wewe umemtolea wapi? Una uhakika ndio huyu?
Ndo yeye we.
Makubwa jamani.
Uwaji tu.
He. He.
Nimekuletea mzigo wako ule. Na mimi nige mzigo wangu.
Wewe naye baadaye, mimi bado shimo halijatema.
Ah! Nisubiri mpaka saa ngapi?
Kidogo muda mchache tu. Mambo yanakaa.
Usije ukasingua sasa. Eh?
Baadaye nitakugaia.
Usije ukanisingua. Kazi yako nimeifanya na yule kweli ndo anayetoka na Matilda.
Niamini mimi.
Kwa heshima. Hapo ndo napokupenda sasa. Ah! Tulia. Black. Zamani. Baadaye.
Naona siku hizi unauza pombe. Kwa maana hapa kwako umeamua kufuga mpaka walevi.
Hivyo usiku unaona mimi nauza pombe jamani. Ah, wamekuja tu hapa wanaongea ongea tu, wenyewe si machizi hata siwaelewi.
Alafu wa vijana si mara kwanza kuona katika uso wangu. Na sielewi na ajenda gani.
Ehe. Afu bora umekuja. Kwa nini nakupigia simu mara upatikani, mara upokei na kuja kwako kwa upo? Kwani una shida gani hasa wewe?
Kwani hawa tokea awali si nishakwambia kuwa niko busy na mambo yangu. Na mpaka hivi sasa mambo yangu sijafanikiwa. Ndio maana niko busy sana kwa kipindi hiki. Ila nitakapokuwa sawa nitakucheki tu. Tutakaa chini tutaongea.
Ushaanza siasa zako. Sawa baba Biza. Wewe unajua kufanya kazi kuliko watu wote? Sawa. Hamna shida.
Yaani wewe bwana nakutaka kinoma wewe. Wewe tulia hapo sikurukute.
Tulia na tulia.
Yaani leo pombe zitaisha. Wewe kunipeleka pale kunichoma kwa yule dada yule.
Wa, zile ni tekniki, subiri. Zile tekniki.
Tekniki.
Lakini kwa ushapajua. Eh?
Kwa hiyo nimepajua sawa ila
Tekniki. Eh? Mimi sasa nikakuuza bwana.
wewe ukaniuza.
Eh?
Wewe yule mdada unamjua wewe yule? Dada anapiga mikofi yule kama sokwe. Sema sio mbaya. Kwa sababu nimepajua kwao, hilo ndo jambo la umuhimu. Ngoja niende hivi. Sasa wewe unaenda wapi? Hivi au hivi?
Mimi naenda vipi sasa kuhusu mazingira yangu?
Chana na mimi bwana.
Eh?
Yaani bila hivyo leo wewe
Eh, sikiliza, vipi sasa kuhusu ofa yangu?
ufanya nyoka. Unataka kuniua pale ukumbuke. Wi. Jichanganye huyu.
Naona Mr. Maneno mengi umekuja tena kunigia kipindi.
Yaani leo bosi wangu na habari nzuri vibaya. Nimekuja kukwambia kuhusu yule mwanamke wako. Nimepajua kwao. Afu na uzuri zaidi dada yake rafiki yangu kinoma na nikubali huyo hatari. Ila huwezi amini. Yaani nilipofika tu pale kwao, dada yake bwana kanitengea karibu ukae ule. Umeona? Mimi si unajua mimi mwenyewe nikafanya mambo yangu pale kidogo, nikaondoka, niambia usikose kuja. Wewe ananielewa vizuri sana. Sema wewe usiwe na haraka. Umeona eh? Mimi nataka nimalize misheni yangu vizuri, niisuke vizuri kwa sababu nishapajua kwao na pale kwao ni kama nyumbani. Ah, limeisha hilo. Afu unavyoona wenyewe hapa na njaa inaniuma. Njaa inaniuma sababu nilikuwa nafanya kazi kwa na njaa. Umeona eh? Kwa hapa nafanya kazi kwa juhudi kwa sababu wewe ni bosi wangu bwana. Sina kitu hapa mfukoni, pecha ya lolo hapa.
Na hiyo na juhudi yako. Na kwa kuwa umeshaniambia umeshapajua kwa huyo binti, sina budi kukupa zawadi.
Ah ah. Ah ah ah. Yote yangu hii. Hata change hutaki. Ah! Bosi unajua nini? Mimi mjanja. Ah, si leo. Awe.
Ufanye kazi sasa, acha maneno maneno mengi. So nije uniambie oh, nimepasahau, tutagombana.
Haina shida. Mimi nalimaliza hilo. Ah. Awe. Ah, kweli unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Sasa hapa naenda kutumia 200 tu.
Hivyo Matilda, unajua wewe mtoto umenishinda tabia. Yaani umenishinda tabia Matilda. Kwa ule msemo wanaosema wanawake wana huruma, wao ndio kusema ni wa kweli. Hivyo Matilda, ukoona wanaume umtaa wote. Aya, tuseme umtaa ameisha. Duniani pia wanaume ameisha. Yaani umeamua kwenda kutoka na kile kichizi. Sijui kizee hata kieleweki. Yaani mtu mwenyewe haeleweki, maskini ya Mungu. Ukipishana naye ananuka kutu. Hivyo Matilda, una akili kweli wewe? Wewe unapenda kutia aibu wanawake wenzio wewe?
Kwani dada unaongelea mwanaume gani? Mbona mimi simjui?
Mimi tena nasema mwanaume gani? Wewe si mwanaume wako wewe? Umjui mwanaume wako? Yaani wewe Matilda, sitaki ujinga. Nisikuone na huyo chizi wako. Nitakuja kuwaumiza. Nitakuja kuwamwagia maji ya moto nipate kesi.
Lakini dada, hivyo kwa nini unapendaga kunihukumu sana? Uona hakika wa mwanaume ambaye umemwona au ambaye unamsemea ni mwanaume wangu? Ushae kuniona nipo naye hivi au ushae kunifumania nipo naye hivi? Hapana dada, sio kweli na wala mimi simtambui mtu unayemsema.
Wewe, mimi sio kama nimelala nimeamka kwamba nimeota. Uko nimekuwekea kamera kama zote, ninakuona kila unapoenda. Wewe usinifanye mimi mjinga. Nadhani umenielewa. Sitaki kukuona na huyo chizi wako. Nimemaliza.
Wewe vipi tena?
Ah, tushafika ni hapa hivi. Nyumba hii hapa.
Kweli nimeamini akili yako nusu kama muonekano wako jinsi ulivyo. Kama tumefika, tunaweza tukaenda. Sasa unajibana bana hapo ni nini? Una maana gani?
Ah, tumbo linanisumbua hapa mimi hapa bosi. Hapa tushafika. Mimi nakuja hapa.
Kipenzi, nimekuita hapa. Kuna maneno nataka nikwambie. Tulikaa kikao mimi na dada. Na kikao kile nahisi tayari ameshakujua kama mimi natoka na wewe. Na Amenihusia sana nikae mbali na wewe, maana ameniambia kwamba haueleweki, upo ovyo ovyo, sijui yani ameongea maneno ambayo mpaka amenishtua kwenye moyo wangu na amenipa wasiwasi sana. Kwa hiyo hapa nilipo naogopa nisije nikakupoteza. Kwa hiyo nilichokopo na kiomba kwa sasa, tuzidi kuongeza umakini tu kwenye kuonana hivi, ili asije akaniona kabisa nikiwa hivi mimi na yeye, maana akiniona kabisa ndio itazidi kuleta shida. Maana amesema tu lakini hajawahi kuniona, ila ameshuku. Sasa hiyo siku akija kuniona kabisa ndio itakuwa mtihani kipenzi. Kwa hiyo mimi nimekuita ili niweze kuambia swala hilo.
Cha kwanza Matilda, ni kushukuru tu kuniletea hizo taarifa, kwa maana ningekuwa sisitambui huenda umakini wangu ungepungua, ila kwa kuwa nimezijua hizo taarifa, basi nitaongeza umakini. Pia nikutoe wasiwasi tu kwamba hii hali tunayopitia usiikatie tamaa, kwa maana kila mtu, tuseme ni nusu ya dunia nzima, watu wamepitia hali kama hii kwenye upendo wao mwanzoni. Kwa hiyo usiwe na shaka kubwa. Beka, kweli nimeamini unaweza ukawa na pesa, ukawa na mali, na unaweza kumpa mtu chochote kile anachotaka kwa wakati, ila haiwezi kuwa sababu ya pesa zako kuwa furaha, hasa kwenye mapenzi. Yaani sijui ni uchizi, sijui utaira, najikuta ni mtu ambaye niliochizika juu ya mapenzi kweli. Beka, nimeamini binadamu ndio wanafanya binadamu wenzao wawe wabaya sana. Yaani binadamu ndio wanafanya binadamu wenzao wafanye vitu vya ajabu usipokutarajia. Binadamu hao wanaweza kuwa wema, ukawasaidia, ila hao hao wakafanya matendo mpaka ule wema wako ukabadilika ukawa mabaya, kwa kuchoka kufanya wema kwa vitu ambavyo havistahili kukitendea chema. Beka, tuachane na hayo. Nimekuona umesimama na mwanamke fulani hivi mweusi mrefu, ana rangi fulani hivi ya kila mwanaume yenye kumvutia kwake. Hivi yule mwanamke uliosimama naye pale, mna mazoea gani au karibu gani au mmejuana juanaje yani na yule mwanamke?
Unajua bosi, mara ya kwanza unaniita hapa nilikuwa najua unaniitia kazi, kumbe unaniitia vitu ambavyo sivielewi. Yaani unanipitisha njia ya panda kiukweli. Sikielewi hata kidogo unachokiongea.
Na hisi hujanielewa vizuri. Narudia tena swali. Yule mwanamke uliosimama naye pale, mna mazoea naye gani? Yaani una mazoea naye gani? Umemjuaje juaje? Au wewe na yeye mpoje? Nahitaji kujua hilo.
Kuhusu jambo hilo ondoa shaka kabisa. Yule mwanamke nilisimama naye pale hata mimi simjui kiukweli, ila alisimamisha tu pale njiani, na jambo kubwa hasa aloniambia kuwa baadaye ana mzigo wa takataka na niende nikaufuate, niende nikautupe dampo. Ni hivyo tu na hakuna kitu chochote kilichoendelea.
Beka, mimi sio mtoto mdogo. Beka, yani mimi sio kwamba mtoto mdogo ukinidanganya kwa pipi nitakubali Beka. Beka, hivi unanichukuliaje?